Champion, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Wema?
Niko salama kabisa.
Vijana ni wengi sana, tukiwatizama umri wao miaka 20, 25 kushuka chini.
Naam.
Hii inakupa taswira gani?
Taswira inakuja, unajua kila muda kuna kundi linakuwepo, afu linapita linakuja na kundi lingine. Kwa sababu nadhani kulikuwa na kundi la kina Stanley Mabesi, kina Rashid Matumla, kina Mani na Uswadi, likapita likaja kundi kina Francis Cheka, kina Mada Mogo, kina Karama Nyawira, likaja likapita. Sasa hivi lipo kundi letu sisi, kina Abdalla Pazi, kina Twaha Kiduku na kadhalika, kina Kidunda, nalo litapita. Kwa hiyo wanatakiwa tupate walisi wengine wa kuliendeleza tena gurudumu hili tuliokuwa nalo. Yap, na napenda tu kuwashukuru kwamba media tofauti mbalimbali zinakuja kusapoti. Mimi naambia tu vijana, kwa sababu hizi ni fursa na hii ni ajira, kwa sababu nakumbuka mpaka kabla miezi mitatu nyuma, yani sasa hivi miezi mitatu nyuma iliyopita, ambapo mabondia waliokuwa active Tanzania ni mabondia 536 ambao wako active, kwa sababu ndio ajira yao, ambao wako active box record. Na kwa issue iliyotokea leo, nadhani leo watapima zaidi ya mabondia 100 hadi 120. Kwa hiyo ni ajira inaendelea kuwa kubwa, kwa sababu hata mama amesema atatoa ajira. Ajira usegemezi tu Mama Samia atakwambia tu bwana hii ajira. Wanatakiwa tujiongeze wewe mwenyewe, na vile vile baadhi ya watu kama ukiangalia kaka yangu ndugu yangu Muta wa Katale, ni diwani wa Kawe, ameweza kutengeneza hii ni ajira kwa vijana, kwa sababu mwisho wa siku watapocheza watapata maisha ya kwao wenyewe binafsi.
Dula, vijana ni wengi sana. Nini wakizingatie kuingia katika mchezo wa boxing? Sababu ni bado mapema, hawajapata jina ambalo nyinyi mmepata na bado hawajapata nafasi ambayo nyinyi tayari mmeshaipata.
Vya kuzingatia ni vingi sana, kwa sababu mchezo ngumi una mambo mengi sana. Mazoezi, ambapo ngono, pombe, sigara na vitu kibao, kukesha ovyo haitakiwi. Kwa kuna vitu vingi sana wazingatie ambapo wataweza kusurvive, kwa sababu ukiangalia kama kwa Tanzania hii, kama mimi hapa Abdalla Pazi nilianza kucheza amateur ilikuwa 2006 nimeanza kwenye amateur, nikaingia kwenye professional 2010 kwenye professional mpaka hii 2023. Kwa hiyo kwenye professional peke yake na miaka zaidi ya 13 sasa hivi. Kwa maana hiyo, na bado nipo nganga, nipo chuma chuma. Yaani kwamba kuna baadhi ya vitu nazingatia, kwamba huwezi kunikuta kwenye mabaa ovyo, huwezi kunikuta kwenye mastarehe ajabu ajabu au kesi za ajabu ajabu, kumkaba mtu, si kupiga mtu, huwezi kunikuta. Ndio maana niko active, na ndio maana unakuta Abdalla Pazi anapendwa na kila mmoja, japokuwa binadamu yoyote hauwezi kupendwa na watu wote, unajua lazima kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia. Lakini mimi na imani na kwa Tanzania hii na watu wanaonipenda mimi wamevuka 75%. Kwa maana hiyo ni kitu kimoja jema, na naomba tu vijana mabondia mnakuja kupima leo, fuatilieni nyendo za wazee wenu, kwa sababu ukiangalia kama Tanzania hii wapo mabondia kama Twaha Kiduku, sijai kusikia skendo zake za ovyo ovyo. Dulla Mbabe sijai kusikia skendo zake za ovyo ovyo. Hata Mfaume Mfaume sijai kusikia skendo zake za ovyo ovyo. Mabondia. Kwa hiyo na nyinyi pia vijana jaribuni kufuata nyendo, maana sisi ni kaka zenu, sisi ni kaka zenu. Yeye kufuata nyendo hizi, achaneni na mambo ya mavurugu vurugu, maugomvi gomvi mitaani, hayana maana.
Tumzungumzie mpinzani wako, ukimtazama kwa umri wake na wewe professional wako, unadhani anastahili kucheza na wewe?
Unajua siku zote ipo, ukimwona mtu kapanda mzani, mtu kavaa glove kapanda juu, anastahili kucheza na mimi. Na mimi nina kawaida moja, ukishapanda juu ya ulingo, yani kitendo cha kupanda juu ya ulingo, baba mimi nakanyagaga.
Utajua mwenyewe.
Yaani utajua mwenyewe, mimi naweka miguu ya shingo, miguu ya roho. Kwa hiyo mimi naomba tu wadau, washabiki, makampuni tofauti eze kwa wingi kutusupport, na tunapenda hivi kwa sababu mmejitokeza, mnatusupport. Endeleeni kujitokeza, makampuni ya serikali, makampuni ya watu binafsi, jaribu kujitokeza tufike mbali, kwa sababu Tanzania hii ukiangalia mabondia wenye ubalozi waliopata kipato nje ya boxing bado tumebaki nadhani ni wawili, ambapo yupo Twaha Kiduku, yuko Dulla Mbabe. Lakini mabondia piga hesabu tu, akimu nakwambia miezi mitatu iliyopita niliangalia box record, mabondia wako active Tanzania ni 530 na kitu. Kwa hiyo na hii jahazi ili hapa ninalokwenda tutafikia watu 1000. Kwa maana hiyo nadhani Boma nani Rokoma wakichukua bondia mmoja, UKC wakichukua bondia mmoja, nani akichukua bondia mmoja, tunakuwa tunaendelea kupata kipato.
nje ya boxing. Kwa hiyo wadau wa makampuni ya serikali, taasisi za serikali, taasisi za watu binafsi, tunawakaribisha kwenye boxing.
Miaka 13 kwenye professional box sio jambo dogo. Experience yako, kitendo ambacho kilitokea juzi cha Hassan Mwakinyo kwenye pambano lake, kuna watu wametafsiri kama inaenda kuharibu ama kuchafua taswira ama picha ya boxing, na umetuambia una miaka 13 kwenye boxing, lakini pia record rank za boxing zinasema zaidi ya mabondia 500 wapo kwenye record boxing za boxer active, kwa maana wanatambulika. Hii inakupa picha gani kwa kitendo kilichofanyika na maneno ya watu kuhusiana na kile kilichofanyika pale Ubungo Plus?
Unajua kuna wimbi lipo linamlaumu Mwakinyo, kuna wimbi lipo linamlaumu promoter, lakini pale mimi ninachokiona kwamba ni kitu kwamba kama professional boxing ina njia zake, kuna TPBRC. Nadhani mikataba yote ikisainiwa inapelekwa TPBRC, ambapo na mikataba ile ile kuna kopi zinakwenda BMT, Baraza la Michezo Taifa. Kwa maana swala kama hili mimi nadhani, kwa sababu siwezi kulijua kwa undani sana, kuna nini, nani kamsibu mwenzie, nani kamkorofisha mwenzie. Mimi naomba tu tuachie commission ya kusimamia ngumi za kulipwa, tuiachie Baraza la Michezo BMT. Nadhani litatoa jibu sahihi, atajulikana kwamba Mwakinyo anakosa, aidha PAF Promotion inakuwa inakosa. Kwa maana kwa hiyo kwa pale mimi naona, sababu kila nikisoma na nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii kinachoongelewa bado kila mtu, kwa mimi naona bado ana haki kwake, lakini day after day unajua kuna issue na mikataba mule imesainiwa. Kwa maana hiyo hicho kitu ndio kitu kikubwa ambacho tutakiangalia, na BMT, Baraza la Taifa, lina watu makini na watu sahihi, kamisheni na watu makini na watu sahihi. Mimi nadhani tutapata kitu kizuri ambacho kitaleta mrejesho utakuja kwenye jamii kujua nani mwenye kosa, nani anakosa. Na vile vile mimi kinaniumiza sana kichwa kwamba kuna kampuni ambapo sasa hivi kwa mabondia wa Tanzania ndio imesababisha kutufanya sisi tuwe juu. Hebu promoter, mapromota wote Tanzania na mabondia wote wa Tanzania, tunapofanya chochote kile tuhakikishe tusiwakwaze hao wadhamini. Wakijitoa tutaendelea kuumia zaidi, kwa sababu tunakumbuka miaka iliyopita huko tulikopo hatuna thamani, hatutambuliki, lakini sasa hivi tuna thamani Tanzania, East Africa, hadi vijijini. Juzi nilikwenda Muheza huko, mtoto mdogo anamjua Dulla Mbabe. Kwa maana yote, kwa sababu ya nini? Haya makampuni kwamba inatusababisha sisi kuwapelekea Dulla Mbabe ni nani ndani ya jamii. Kwa maana hiyo mimi sitaki kumlaumu Hassan Mwakinyo, sitaki kumlaumu PAF Promotion. Mimi nachotaka tu kwamba kwanza commission BMT, Baraza la Taifa, lichukue hatua yake, iwasikilize, ijulikane ni mwenye kosa, yapewe onyo, kwa sababu tusije tukampoteza mdhamini mkuu ambapo kesho na kesho kutwa tukaanza kujuta. Yes.
Sawa, nadhani hilo umeeleweka, lakini Bwana Dulla, mashabiki zako hasira yao kubwa ni kuona Katompa analipiza kisasi kwake. Katika mechi iliyopita baada ya kutokuja ulisema kwamba ulitoka katika mechi ngumu na toa kiduku, kwa hivyo kupata muda wa kutosha wa kujiandaa. Na pia ukatoa sababu kama ulikosa muda wa kumwangalia, ulienda YouTube mshikaji akawa amefuta video zote. Sasa mara hii nadhani pambano lipo tena, umejiandaa vipi katika kuhakikisha kile kisasi kinalipwa?
Ya pambano kweli lipo, lakini kuna kitu kidogo bado halijakamilika 100% kwa 100. Ila mimi bado nipo naendelea na mazoezi madogo madogo, bado mazoezi ya mechi bado, mazoezi madogo madogo yapo, ila nawapenda sana washabiki zangu na mnaniaminia mwanenu, kwa sababu ukija ukiangalia bondia Afrika nzima aliyoweza kuwapiga watu knockout raundi ya tatu zaidi ya mechi 26 ni mimi.
Kabisa.
Mimi ndio nimeweza kuwapiga mabondia wote wakadondoka, yani wakazima kabisa ulingoni. Hakuna bondia yote aliyekuvunja rekodi ya Dulla Mbabe Afrika nzima. Mimi nataka kusema tukatompa, bado nakusubiri. Bado nipo. Unajua aishi mpaka aishe.
Mpaka ishe.
Kwa hiyo mapromota wanajitokeza, najitokezeni na wadhamini wapo na kazi itafanyika. Ila kaeni mkawakula. Mzalamo kalonga afile munu, tutakutana tukatompa mwanangu.
Sawa, hilo umeleka, lakini kuna muda ulikuwa unatoa fursa kwa wadau wako hasa katika akaunti yako wa Instagram kutoa maoni. Ukatoa maoni, kuna mshikaji akauliza ilikuwaje Urusi mara ya kwanza kupigana, ukasema kama sio bondia unaweza ukarudi maiti. Experience ilikuwaje?
Russia ni pagumu. Russia ni pagumu kwa sababu unajua Urusi mimi nimepigana mapambano kwa Urusi, nimepigana mapambano 4. Na Urusi hiyo kuna nchi jirani pale inaitwa Kazakhstan.
Yep.
Nimepigana mara moja. Russia ni pagumu. Kwanza unaweza ukachukuliwa huko kilo 70, kumbe mwenzako ana kilo zaidi ya 76.
Eh bwana.
Wana michezo hiyo wa Russia, wana michezo hiyo. Lakini kwamba mimi ni mpambanaji, yani unajua mimi ni mpambanaji na ni fighter, waga sinaga habari.
Fighter.
Mimi nakanyagana tu, nakanyagana, nakanyaga. Kwa hiyo Russia ni pagumu, yani pagumu sana kuliko nchi nyingine yoyote. Yaani ukisikia kuna bondia kaenda Russia akaweza kumaliza raundi zote, huyo mheshimu, huyo ni mpambanaji.
Vipi na kuhusu Liverpool?
Rocky nilikutana na bondia mwenye expense kubwa kwa sababu alikuwa ni bondia namba 3 bora duniani baada ya kutoka kucheza na Canelo. Kwa maana hiyo kwa mimi, kwa sababu kipindi kile kwa mimi nilikuwa namba 55 bora duniani baada ya kutoka China kumpiga Zurupik na kule, kiukweli ameweza kunizidi kidogo.
Yeah. Yep.
Jamaa yuko vizuri, ameweza kunizidi kiakili. Kwa maana hiyo sina ubishi, na ndio pambano ambalo dunia nzima nilipoteza, niliweza kupoteza kwa halali, ni lile nilipoteza kwa halali. Sitaki kubisha.
Kwa mapambano yote unapoteza kwa kuzumishiwa.
Mabondia ya michongo, mabondia wengi wa michongo, sio Tanzania, hata Ulaya. Ulaya mimi kuna akaunti yangu ya Instagram nadhani mnaona nilichokifanya kule Italy, Germany.
Yeah. China.
Germany nilimpiga mtu alizunguka zaidi ya mara 6.
Eh bwana.
Ilikuwa WBC na IBF ubingwa continental. Nilipiga mtu aliondoka zaidi ya mara 3 mara 4.
Eh.
Mimi ambapo mapambano mimi nikasema kwa nathibitisha.
Eh.
Niliweza kupoteza kwa halali ni mawili tu.
Lipi na lipi?
Liverpool na Moscow.
Aha.
Niliweza kupigana na bondia moja aitwa Humble Solomova. Ilikuwa pale pale Moscow. Lakini jamaa ndio maana wanasema kuna ukakasi kidogo kwa sababu huku niliambiwa ninacheza super middle. Kufika kule, baba.
Ni tofauti.
Kufika kule na kucheza kule nimecheza kucheza nani cruiserweight 84.
Eh bwana. Unadhani changamoto gani ambazo mabondia huwa mnazipata mkienda nje kama hivyo, unakuta kilo zinatofautiana? Hiyo inapelekea basi sababu mabondia wengi kupoteza alafu tunawalaumu.
Yeah, ni kweli mabondia wengi wanapoteza na kwa sababu hatuna mifumo. Unajua Tanzania bado mifumo kidogo bado iko chini. Na kikubwa kabisa kinachosababisha mpaka mabondia Tanzania na tunaenda Ulaya tunapoteza kila siku na tutaendelea kupoteza. Kwamba unajua bondia wa Tanzania kwamba mpaka leo bado anategemea apate mshahara, apate contract ya fight ndio aweze kukidhi mahitaji yake.
Eh. Yake, okay.
Yaani hiyo bado itakuwa ni changamoto, lakini tukiweza kupata mizunguko kwenye makampuni tofauti, bondia huwezi kukurupuka ovyo ovyo kipumbavu.
Kweli.
Lakini mpaka sasa bado tunakurupuka kwamba mtu umelala nyumbani unapigwa simu, oya vipi mwanangu, la Urusi mwanangu na kuna dola 3000.
Eh. Chapu.
Ukiangalia pale mzee jiko gesi yenyewe ina alafu yule promoter kwa pale nikopesha 200,000 anakugea, au unaondoka.
Hivi unadhani labda kuna muda zinatokea unaambiwa bwana pambano hilo uza, kama unakuta mtu
Wana michongo hiyo mingi sana ishatokea. Naijua sana, mimi inachezwa sana.
wewe vipi kwa upande wako ushakutana nayo hiyo?
Mimi nishakutana nao, moja ilikopo German niliweza kucheza na Tony Craft. Ilitokea changamoto lakini mimi nilichukua hela nikatia mfukoni afu nikamfumua fumua. Wakanimind usiku huo wakanipeleka airport, akani ndege inaondoka saa 7. Ndege ilikuwa inaondoka saa 9 usiku.
Eh.
Lakini mimi nimemfumua, nimerudi pale nimelala, asubuhi asubuhi wakanipeleka airport wakanifukuza. Kwa maana vitu kama hivyo vipo. Na bondia yote ukienda Ulaya ukiletewa hela, angalia nafsi yako, chukua tia mfukoni kupanda ulingoni mfumue ili mwenyewe ajue hela yenyewe, yani kaitoa afu kapigwa. Yes.
Kwa hutaki ujinga mzee.
Mimi sitaki masiara, sitaki masiara.
Neno lako kwa mashabiki zako.
Mtaalamu kalonga sisi na mkono kumoso dokwa alilola. Eh bwana, tukutane mwezi ujao. Afile muno asigale muno. Nawapenda sana. Wanangu wa Mwananyamala, nawapenda wanangu wa Mzenga, Chakenge, Mwanalomango, Paraka, Kurui, Viingo, Gwata, Kauzeni. Oya, tuko pamoja. Nganganga.
Umeti.
Nganganga.
Umeti.
Nganganga.